So guys, niko na story. Umeona historia ya Mwakio akisema eti Kimberly wangu, Kimberly wangu. I was kwa hiyo matanga before hata waende ushago wapeleke mwili ya Otuoma Kisumu. Sasa the reason why Rachel alintroduce nini Kimberly kama Whitney, hakutaka kuweka masuspicious mingi. Ndio pia Kimberly bado anaitwa Whitney. Unaona, bado anaitwa Whitney. Na Mwakio nao na hiyo familia ya Kimberly hawakuleta nani Otuoma, hawakuleta Kimberly mapema vile Otuoma alikufa. Walimleta siku ya mwisho mwisho, siku yenye walikuwa wana have mass hapa Nairobi na siku ya body viewing. Unaona? And the way niliona Kimberly pale nini Mbotela baby girl, nilikuwa naona watu wakimuita Kimberly Kimberly, akiwasalimia, akiwaevia. Hii ni mshene na wapea, unaona? Na wanasemanga kwa matanga hakukosangi mshene. Ndio nikaonanga mama wengine akisemanga, huyu msichana kumbe amegrow hivi. The last time alitoka hapa alikuwa mdogo. Unaona, na si eti Kimberly hajulikani. Kimberly anajulikana vizuri, unaona. Na vile Mwakio anasema eti yo, mbona Kimberly hajaenda na nini, hajaenda na nini, na ndege. Mind you, Kimberly amefanya nini? Amekuja siku za mwisho mwisho, unaona. Na hii tiketi za kwenda nini, za kwenda Kisumu zilikuwa zimeshabukiwa kitambo. I was kwa matanga watu wakiongea, unaona, hakukosangi kazi na kukosangi nini, wakisemanga by the way walisha book train, I mean walisha book mambo ya ndege, wenye wataenda na ndege walibook kitambo, but Kimberly anakuja siku za mwisho mwisho. How come wataweka Kimberly kwa nini, kwa budget ya ndege yet hakukuwa around? Unaona, hakukuwa around. Mind you, si hata Kimberly peke yake hajaenda na ndege, pia masista za Otuoma hawajaenda na ndege. Wao walienda na gari ya hiyo saa 8 saa 9 ya usiku ndio waende wafike Kisumu, ndio Kinangareche wakikuja na mwili waipate Kisumu, yani ndio Kinangareche wakikuja na mwili Kisumu, ndio wao wenye wako Kisumu wa nini wachukue mwili, yani wachukue mwili wakienda nayo nyumbani, unaona. Sasa vile Mwakio analia hivi by the way, na bado Mwakio hajalia. Okay, let's forget about mambo ya ndege, sio lazima nani Kimberly aende na ndege, unaona. Yaani nyinyi mnaleta mtoto wenu akuje alie baba yake na mnamleta peke yake. Who does that? Like me Luo, maybe how I was grown and nililelewa, in case mzazi akufe na hauko kwa hiyo boma nini before, ama mzazi na mama, yani mama ama baba hayuko kwa hiyo familia, mtoto analetwangwa na washosho wake, watu wenye wako matured, unaona, watu wenye wako matured, watu wenye wakitoka huko wakileta mtoto wanaenda direct kwa mama ya Otuoma. Sisi wanatoka kwa wanaenda direct kwa nani, kwa Rachel. Sasa Rachel na Kimberly watasaidiana aje shwari, eh? Una expect eti Rachel asimame hapo aanze kusema eti I'm gonna take care of the baby aje? So hii Mwakio family na hii Kimberly family, they need to learn, they need to start to learn to deal with mama Otuoma, masista ya Otuoma than dealing with Rachel, unaona, because Rachel sasa bwana amekufa, hajamwachia mtoto, unaona, hata hatujui kama hata nani Otuoma hakaya ako na mali, unaona, Otuoma hakaya ako na mali, unaona, Otuoma hakai kabisa ako na mali, unless tuseme tu mali yenye tunao ni shamba na ile nyumba yenye walijenga, hiyo tu, hiyo yenye Rachel anaweza taka akae ama aende. So guys, let's stop putting Rachel kwa situation yenye haifai, unaona. Na hii Mwakio family, you guys, you should come and stand up for your own, you know. Family kuje iende kutana na mama ya Otuoma aseme huyu ni mjukuu wako 1 2 3. Hivyo tu simple. But even niliona Kimberly vile alikuwa anasimama tu pale kwa mazishi like they doesn't care. They doesn't care at all. Hata mwenye walikuwa amekuja na Kimberly pia yeye ako tu, hawampay attention because wali decide ku face a wrong person wakiacha the right person. As for sisi ni mshene na macho, but vile mimi nilijionea pale Mbotela vile Kimberly yako tu, yani yako tu, atakuwa tu hivyo, mazishi itaisha, watambombeleza, we gonna take care of you, but wacha mwaka ishi. Sisi ni mayatima and we know how it feels. Mimi hata sahii mtu eti mtu familia member ameenda, alafu nasimama mbele naanza kusema eti I'm gonna take care of the kids, nilisemanga hapana. There's nothing like I'm gonna take, it takes someone, sio wote, wachache sana ndio wenye watasema maneno yao na watimize. So kwa Kimberly, I just wish that lady all the best. Asijisumbue, azike tu baba yake, Aende aendelee na life yake vile alikuwa ameendelea na mamake. Kama wadalani tu watu watakuja online wamchangie, ndio watamchangia siku ya kwanza, watamchangia in the next 20, 10 years, unless mtu akuja aseme, "You know what, hii ndio pesa tumelipa school fees kuanzia form 1 mpaka form 4 yote." That's the only thing they can give Kimberly. Lakini maneno empty man advice, wanasema tu, "We gonna take care of you," they will say and they will go. Meanwhile drama bado haijaendelea, haijaisha. Bye.
Msheni ya matanga, mtoto wa Otuoma Mwakio analia, anasema eti, oh, Mwakio analia anasema eti, oh, mtoto wetu Kimberly hajaenda na ndege. Relax, relax, unaona. Rule number one. Okay, mimi vile nimelelewa ama vile mimi nimekuwa kwa hii world, watu wakikufa nimeona wakufi wengi, but the moment mtoto anakufiwa na mzazi mmoja, na huyo mtoto amelelewa na mzazi mwingine, unaona, na huyo mtoto anakuja kulia huyu mzazi amekufa, ni either mamake anamleta ama maanko zake ama wale maanti machua wanakuja, wanaume na wamama, unaona, yani wamechanganyika, wanakuja wanajiintroduce kwa mtu mwenye amebaki kwa boma, unaona, wanasema huyu ni mjukuu wako na sisi ni hivi na hivi, na wanakaribishwa. Una expect mama wa kambo, you guys, una expect unakuja unajiintroduce kwa mama wa kambo, like huu unakuja kwa mama wa kambo nasema, "Oh, unajua bwana yako huu ni mtoto wake." Who does that? Mna expect Rachel a take over Kimberly hivyo hivyo tu, eti Kimberly amekuja kulia baba yake, sasa akue oh, mtoto wa my sister Mwakio, hamjaona mambo. You guys, you are dealing with the wrong person. Mna deal na wrong person. The wrong person ni Rachel. Deal na wazazi wa nani, Otuoma, naona wako na maelder watakuja pamoja. Sasa Rachel anasaidia nini Kimberly? Ama mna expect sasa Sis Otuoma amekufa, Rachel akimaliza mazishi achukue Kimberly? My sister, nakula muogo tukingoja udaku. Hey, Kimberly my sister, mi mwenyewe ni yatima. The only thing I will tell you, my baby girl, don't mind the parents, don't mind. Wewe zika baba yako na uende penye ulikuwa kuendelea na life. That's the only thing. Wenye watakuchangia wakulipia school fees ni sawa, lakini hakuna mwenye atakuchangia miaka 20 wakikulipia, my sister. Sisi ni mayatima, tumeona, tumeyaona, tumeona maajabu, tumeona maajabu. Siku hizi tunawaangalianga tuna macho. I will never Mela.
The problem with Mwakio actually, she's a nice girl. Lakini shida yake ni anapigania Kimberly kama amekaa mahali pamoja poof. As if hajui hizi mila na desturi, as if sio Mwafrika, as if sio Mkenya. Unawezaje achilia mtoto wako, I mean the, I don't know, your niece ama the name, it called niece, your niece. Akuje matanga kivyake. Na una expect mtoto atoke huko aende direct kwa Rachel. Hey, Mwakio, it's high time you grow up like a lady, like a woman, unaona? Chukua. Yaani wewe huko kwenu ama Mwakio na Kimberly hawakuangi relative? Ama Mwakio Kimberly hana ma relative, ma uncle side ya mama yake, watu wenye wako matured, una wamchukue wamlete huku, wanakuja umati, unaona? Kama Mwakio alikuwa anataka msichana wake aende na ndege, si angebook kitambo hiyo tiketi kaange aseme, "You know what, family member 10 wanatoka kwa kinanga Kimberly wanaleta mtoto, ni wakatie ticket." Mwakio, you shida yako ni kupiga makelele kama umekaa. That's the only problem you have, unaona. It's good. We like how you are protecting your niece. Hiyo haina shida, lakini kama umekaa ama huyu Kimberly hana mashosho yake, hana ma relative side ya mama, ama ni mamake tu na huyu Mwakio wa makelele, because I saw the other lady kwa matanga mwenye alikuja na Kimberly, ako tu kila mahali ni shida. Anyway, pia sisi watu wa msherehe ni shida, lakini you guys, you need to bring the kid kwa heshima, unaona, familia, because huyu ni baba amekufiwa, unaona. Unatoka huko mkikuwa wengi, 10, watano, mnajipanga pia nyinyi mkitoka kinanga mtoto mnajipanga. Sasa nyinyi mmekuja tu kimandazi mandazi, hiyo 3 million yenye ilichangiwa kwa Rachel ndio iende pia kwa Kimberly. Who does that? Pia nasaidia penye mtoto ametoka, pia wanakuja na kakitu. Kwa sababu.
Mwakio ameona 3 million, 10 million online, akaona basi hii pesa watachukua like 1 million watume saidi ya Kimberly akuje na my brother, oh my sister. Mwakio, you are doing a bad job. You need to relax and calm down na upangwe ama